Mwenyekiti wa Coastal Union Steven Mguto amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi Tanzania katika uchaguzi uliofanyika leo ukumbi wa hoteli ya Regal Naivera mkoani Tanga. Baada ya kumalizika kwa uchaguzi huo, Rais wa Shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia kwenye hotuba yake amesema hatakuwa na msamaha kwa mtu yeyote atakayefanya ubadhirifu wa fedha za shirikisho au bodi ya ligi. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa kutoka Tanga.
Rais wa TFF Wallace Karia amesema kwamba ni lazima viongozi wote washirikiane kwa pamoja, wawe waadilifu kuhakikisha fedha zinazopatikana zinatumika vyema kwenye kuendeleza mpira.
Usimamizi mbaya wa fedha umesababisha hatujapata hela za fedha hizo za FIFA, lakini na baadhi ya wadau ambao walikuwa wanatupa hela zao walikimbia. Sasa hivi tunarudisha imani, tutakuwa wawazi kila sensana ambayo tunaifanya ili tuweze kuzipata zile fursa ambazo zimepotea, na hizi zinaendana na machungu, na ndio maana kuna wenzetu tulikuwa nao tumeshawachukulia hatua, na kuna wengine bado wataendelea kuchukuliwa hatua kama hawatataka kubadilika.
Katika hatua nyingine, Karia akasisitiza suala la vilabu kujibadilisha kutoka sports club kwenda football club.
Na kudharau jambo hilo la kwenda kwenye football club linatupelekea katika migogoro ambayo haistahili. Badala ya kuendeleza mpira tunakuwa katika migogoro ambapo watu wanasema bado wako sports club. Hatujakuzuia kuwa na sports club. Tengeneza sports club, lakini tengeneza na football club. Yanapokuja mambo ya mpira tutajadiliana kutoka kwenye katiba ambayo inasema football club. Kama hutaki kubadilisha football club, unataka kubaki na sports club, nenda kwenye ngumi.
Katika mkutano huo wa baraza la bodi ya ligi kulifanyika uchaguzi mdogo wa kuziba nafasi tatu zilizokuwa wazi ambazo ni mwenyekiti, mjumbe wa ligi daraja la kwanza na mjumbe wa baraza daraja la pili, ambapo Steven Mguto ameshinda nafasi ya mwenyekiti kwa kupata kura 16 kati ya 18 akiwa ni mgombea pekee katika nafasi hiyo, huku Azma Khan Akbar kuwa mjumbe wa ligi daraja la kwanza na Michael Kadebe mjumbe daraja la pili. Na hapa mwenyekiti Steven Mguto akaelezea mikakati yake, huku baadhi ya wajumbe wakisisitiza suala la ungwana katika mpira.
Naahidi kusimamia yote yale ambayo mtakuwa mmeamua na Governing Council kuamua, na pia naahidi kuwalindia pesa zenu na kila kitu kilichoko katika bodi yetu hii.
Kwa hiyo sisi kama viongozi wa vilabu mbalimbali na Azam ikiwa mojawapo, tutampa ushirikiano wa kutosha mwenyekiti mteule, lakini vile vile na kuipa support bodi ya ligi kwa ujumla wake kwa ajili ya kuendeleza gurudumu la michezo hapa Tanzania.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.